Kwenye mseto wetu wa habari, seneta wa West Pokot John Lonyangapuo amelalamikia hali duni ya barabara eneo hilo ambazo huchangia pakubwa kwa ukosefu wa usalama. Na tukielekea katika kaunti ya Nakuru tena, mwili wa mwanamke mmoja ambaye aliuawa wasababisha hofu huko Lanet, na wauguzi katika kaunti za Migori na Taita Taveta waamua kugoma na kutatiza huduma za afya.
Seneta wa West Pokot John Lonyangapuo amelaumu hali mbaya ya barabara kwenye eneo zima la West Pokot na Turkana kwa maisha magumu na ukosefu wa usalama.
Tulilala mpaka asubuhi tukisukuma magari 5 ya polisi na yangu. So ndio nimefika sasa. Hata mkiangalia gari ile kiraka iko ndani na gari mpya tulinunua juzi, sababu ya shida ya huko. Hiyo ndio nichelewesha.
Lonyangapuo alitoa wito kwa serikali za kaunti hizo mbili kuungana katika juhudi za kurekebisha barabara ili kuinua viwango vya hali ya maisha ya wakazi. Wakazi wa Lanet, kaunti ya Nakuru, waliamkia kukumbana na mwili wa mwanamke wa umri wa makamo uliokuwa umetupwa kando ya barabara. Mwili huo ulikuwa na majeraha yanayofanana na ya kisu upande wa kifua. Hata hivyo, wenyeji hao waliojawa na hofu wanashuku mauaji hayo yalifanyika kwingineko na mwili kutupwa hapo. Polisi wamechukua mwili huo huku uchunguzi ukianzishwa. Mgomo wa wauguzi kaunti ya Migori umetatiza huduma za afya huku vibarua nao wakijiunga na wauguzi kulalamikia hali duni ya kikazi na kucheleweshwa kwa malipo.
Nimekuja mimi naambia daktari amegoma na dawa huwezi kupata. Sasa hiyo ndio naona ni shida. Pesa ya kadi inaenda, pesa ya lab inaenda, na huku ukienda kwa NHIF nayo wameongeza pesa.
Iliwabidi jamaa na marafiki kuwahamisha jamaa zao wagonjwa hadi hospitali za kibinafsi, huku wauguzi wa hospitali zingine za serikali kwenye kaunti ndogo eneo hilo wakijiunga na mgomo huo. Tukisalia katika suala la migomo, takriban wauguzi 300 katika hospitali kuu ya kaunti ya Taita Taveta wamegoma wakilalamikia hali mbaya ya kazi na kutolipwa marupurupu yao.
Tatizo la leo ni kwamba tunahitaji kwamba pesa zile ambazo za kupeleka wagonjwa kutoka kituo kimoja cha afya hadi kingine ambazo zimekaa tangu mwaka wa 2010 zikapate kulipwa mwaka huu wa 2015 kabla hatujaingia mwaka mwingine. Pili ni kwamba kila muuguzi ambaye anampeleka mgonjwa kutoka kituo kimoja hadi kingine alipwe hela yake kabla hajaenda.
Hali hii iliathiri huduma za afya huku madaktari wakilazimika kutekeleza majukumu yao pamoja na yale ya wauguzi. Tukihitimishia kaunti ya Uasin Gishu, familia 13 kijiji cha Tachasis eneo la Moiben huenda zikalala nje kutokana na mzozo wa ardhi ya ekari 10.
Ketebe.
Familia hizo zilinunua shamba hilo kutoka familia ya Katonon mwaka wa 2008, lakini baada ya kifo cha mama mzazi mwenye shamba, mzozo ukaibuka. Jamaa wa familia ya Katonon nao wanadai waliuza shamba hilo kulipia deni la hospitali la mama yao mzazi. Mark Namaswa, KTN Leo.